Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikisemekana na kimekuwa kikiwa na vitu vingi ambavyo watu wengi wamekuwa hawaamini kama kweli kingeweza kuhappen ni kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana baba yake, ambaye kwa sasa hivi watu wengi hupenda kumuita baba mlezi, ambaye ni Mzee Abdul. Mzee Abdul amekuwa mmoja kati ya wazee ambao wamekuwa na roho ya imani sana, na amekuwa akimtaka siku zote Diamond Platnumz awe katika yale mafanikio ambayo vijana wengi wangetamani wawe nayo. Na hii yote inatokana na vile tu ambavyo yeye ameweza kuwa na upendo kwa mwanae, na upendo ule pale haujawahi tu kutokea, bali umeweza kutokea kwa sababu. Na Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata sana changamoto kutokana na vile ambavyo ameweza kukua katika mazingira ya sintofahamu, kwa sababu the way ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuishi ni kama vile amekuwa akipatwa na matatizo mengi kutokana na kile kitu ambacho kimekuwa kikionekana kabisa kwamba yeye kama yeye amekuwa mmoja kati ya watu ambao kama vile amekuwa haelewi kwamba kitu gani ambacho kimeweza kusababisha kwamba wazazi wake wakawa tofauti na yeye, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiona kabisa watu wamekuwa wakimsupport Diamond Platnumz namna gani vipi, lakini kwa upande wa baba yake ni kama vile yeye amekuwa hajasapotiwa na baba yake kabisa, na kitu hicho hapo. So Diamond Platnumz sometimes inabidi asilaumiwe sana kutokana na vile ambavyo yeye watu wamekuwa wakimlaumu na kusema kwamba yeye amekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kumsaliti baba yake na angeweza kumkataa baba yake kutokana na situation tofauti tofauti, lakini kila kitu kimekuwa kikionyesha kabisa kwamba kitu hiki hapa hakijaweza kutokea kwa sababu tu Diamond Platnumz ameamua kufanya hivyo, bali kitu hiki hapa kimeamua kutokea kwa sababu, yani everything happened for a reason, na kitu ambacho kinaonekana hapa kimeweza kusababisha ni kutokana na vile ambavyo Mama Dangote ndio ambaye aliweza kusema kabisa kwamba Mzee Abdul sio mtoto, mwanae si baba wa Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo Diamond Platnumz mwenyewe pia akapata picha, na unaambiwa kwamba si mama yake ambaye aliweza kumwambia kwamba yule si baba yake, bali wakina Ricardo Momo lakini pia na tofauti tofauti waliweza kumwambia Diamond Platnumz ukweli mtupu kuhusiana na baba yake. So kitu hicho hapo unaweza kuona kina ukubwa kiasi gani, na Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watoto ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipigana sana kutokana na vile ambavyo yeye anajua kabisa hakuna mtetezi katika maisha yake, wala hakuna mtu ambaye angeweza kusimama kwake isipokuwa yeye mwenyewe, na ndio maana siku zote ameendelea kupigana na ameendelea kupambana sana ili mradi tu ahakikishe kabisa kwamba mafanikio yake yanakuwa zaidi na zaidi. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kionekana kwake yeye akikifanya, na ni kitu ambacho kimekuwa kina mantiki makubwa sana kwa upande wake, na mtu yote hauwezi kubeza wala hauwezi kuchukulia poa kutokana na situation hiyo hapo, kwa sababu the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya basi ni moja kati ya kitu ambacho ni kizuri, lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikiwafariji sana watu wengi. So watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz pia angekuwa na uwezo wa kumnunulia baba yake gari, angeweza kununua tu, na inasemekana kabisa kwamba gari la baba ya Diamond Platnumz liko njiani na linakuja. So watu wasubirie na wataona kila kitu ambacho kingeweza kuhappen. So una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.
Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikisemekana na kimekuwa kikiwa na vitu vingi ambavyo watu wengi wamekuwa hawaamini kama kweli kingeweza ku happen ni kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana baba yake, ambaye kwa sasa hivi watu wengi hupenda kumuita baba mlezi, ambaye ni Mzee Abdul. Mzee Abdul amekuwa mmoja kati ya wazee ambao wamekuwa na roho ya imani sana, na amekuwa akimtaka siku zote Diamond Platnumz awe katika yale mafanikio ambayo vijana wengi wangetamani wawe nayo. Na hii yote inatokana na vile tu ambavyo yeye ameweza kuwa na upendo kwa mwanae, na upendo ule pale haujawahi tu kutokea, bali umeweza kutokea kwa sababu. Na Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata sana changamoto kutokana na vile ambavyo ameweza kukua katika mazingira ya sintofahamu, kwa sababu the way ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuishi ni kama vile yani amekuwa akipatwa na matatizo mengi kutokana na kile kitu ambacho kimekuwa kikionekana kabisa kwamba yeye kama yeye amekuwa mmoja kati ya watu ambao kama vile amekuwa haelewi kwamba kitu gani ambacho kimeweza kusababisha kwamba wazazi wake wakawa tofauti na yeye, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiona kabisa watu wamekuwa wakimsupport Diamond Platnumz namna gani vipi, lakini kwa upande wa baba yake ni kama vile yeye amekuwa hajasapotiwa na baba yake kabisa, na kitu hicho hapo. So Diamond Platnumz sometimes inabidi asilaumiwe sana kutokana na vile ambavyo yeye watu wamekuwa wakimlaumu na kusema kwamba yeye amekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kumsaliti baba yake na angeweza kumkataa baba yake kutokana na situation tofauti tofauti, lakini kila kitu kimekuwa kikionyesha kabisa kwamba kitu hiki hapa hakijaweza kutokea kwa sababu tu Diamond Platnumz ameamua kufanya hivyo, bali kitu hiki hapa kimeamua kutokea kwa sababu, yani everything happened for a reason, na kitu ambacho kinaonekana hapa kimeweza kusababisha ni kutokana na vile ambavyo Mama Dangote ndio ambaye aliweza kusema kabisa kwamba Mzee Abdul sio mtoto, mwanae si baba wa Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo Diamond Platnumz mwenyewe pia akapata picha, na unaambiwa kwamba si mama yake ambaye aliweza kumwambia kwamba yule si baba yake, bali wakina Ricardo Momo lakini pia na tofauti tofauti waliweza kumwambia Diamond Platnumz ukweli mtupu kuhusiana na baba yake. So kitu hicho hapo unaweza kuona kina ukubwa kiasi gani, na Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watoto ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipigana sana kutokana na vile ambavyo yeye anajua kabisa hakuna mtetezi katika maisha yake wala hakuna mtu ambaye angeweza kusimama kwake isipokuwa yeye mwenyewe, na ndio maana siku zote ameendelea kupigana na ameendelea kupambana sana ili mradi tu ahakikishe kabisa kwamba mafanikio yake yanakuwa zaidi na zaidi, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwake yeye akikifanya, na ni kitu ambacho kimekuwa kina mantiki makubwa sana kwa upande wake, na mtu yote hauwezi kubeza wala hauwezi kuchukulia poa kutokana na situation hiyo hapo, kwa sababu the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya basi ni moja kati ya kitu ambacho ni kizuri, lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikiwafariji sana watu wengi. So watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz pia angekuwa na uwezo wa kumnunulia baba yake gari, angeweza kununua tu, na inasemekana kabisa kwamba gari la baba wa Diamond Platnumz liko njiani na linakuja, so watu wasubirie na wataona kila kitu ambacho kingeweza kuhappen. So na maoni gani kutokana na issue hiyo hapo, unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili wa kwanza kupata update zetu.